That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava, ambaye ni mmiliki wa lebo ya KingsMusic Records, ni kwamba mnamo Agasti 23 2020, bana, mtu mzima Ali Saleh Kiba of course ataperform kwenye tamasha la Azam Festival Football Club. So kwa wale mafansi wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ni kwamba mtu mzima King Kiba of course amelamba dili lingine of course la kuperform katika festival hiyo ya Azam Football Club, au sio? Lakini pia tamasha hili litafanyika mnamo siku ya Jumapili ya Agasti 23 2020 kipande cha Chamazi jijini Dar es Salaam, pale katika uwanja wa Azam Complex. Lakini pia katika tamasha hili of course itakuwa ni siku ya Azam Complex of course kuzindua jezi zao, lakini pia watu 100 wa kwanza ambao watawahi kununua tiketi of course za kuingia kwenye festival hiyo ya Azam Festival Football Club of course watapata nafasi ya kupiga picha na mtu mzima King Kiba ambaye atakuwa akiperform pale, lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba atapata nafasi ya kusign of course jezi za watu 100 wa kwanza ambao watakuwa wa kwanza kununua tiketi za kushiriki katika tamasha hilo la Azam Festival Football Club ambayo itafanyika mnamo hiyo Agosti 23 2020 kipande kile cha Chamazi jijini Dar es Salaam. Bana, kwa mwaka huu wa 2020 of course umekuwa ni mwaka mzuri kwa mtu mzima King Kiba. Kama unavyofahamu ni kwamba tayari amelamba dili la kuperform kwenye show hii ya Azam Festival, lakini pia kwenye kampeni za CCM atashiriki pia kama unavyofahamu, lakini pia tayari kwa mwaka huu ameshapiga show yake kule mkoani Mtwara, moja ya show ambayo mtu mzima King Kiba aliperform pale katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba aliweka rekodi ya kuujaza uwanja ule wa Nangwanda Sijaona, lakini pia akatoka hapo akaenda kuperform kule mkoani Kigoma, ilikuwa mnamo Agasti 14, 2020 ambapo mtu mzima King Kiba of course alipiga show yake kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium, lakini pia watu 13,000 of course walifanikiwa kuingia katika show ile ya mtu mzima King Kiba na tiketi zote zilikuwa sold out. Na tarehe 15 ya mwezi wa 8 2020 bana, msanii Ali Kiba of course baada ya kumaliza show yake kule mkoani Kigoma of course alisafiri na kudondoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia akapiga show yake siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 2020 pale katika uwanja wa Uhuru Stadium ambapo Chama cha Mapinduzi CCM of course kilikuwa kikizindua nyimbo rasmi kwa ajili ya kampeni katika uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa 10 mwaka huu, au sio? Bana, of course una mtazamo gani kwanza kuhusiana na kile ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba amekifanya kwa mwaka huu wa 2020, then kuhusiana na show zake ambazo amesha perform, lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na tamasha ile ambalo ataenda kuperform mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 2020. Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mimi comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_tz. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usahau kufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye. See you next time.